Na mwisho haye mateso, tenda wema, nenda zako, usingoje shukrani. Mungu yupo nasi kesho. Hey. Huruma yangu Mahuna, huruma yangu, huruma ndo iliyoniponza. Huruma yangu Mahuna, huruma yangu, huruma ndo iliyoniponza. Huruma yangu mpe, huruma yangu Mahuna, huruma yangu, huruma ndo iliyoniponza. Huruma yangu Mahuna, huruma yangu, huruma ndo iliyoniponza. Huruma yangu mpenzi, huruma ndo iliyoniponza. Huruma yangu Mahuna, huruma yangu, huruma. Miaka ile na tumbo nadondoka na kibaskeli, yote kasahau, nilipambana. Huruma ndo iliyoniponza.
Halo? Hey.
Wifi yako uchungu umemshika.
Ah.
Sawa, elekea nyumbani ili ukaandae mazingira, uandae beseni. Tumkimbize hospitali.
Basi sawa. Sawa, ngoja mimi niende mara moja huko.
Haina shaka. Haya.
Ana makubwa tena. Hi.
Nichukulie shati langu hapo. Sio siwezi kaenda kwenye singirendi. Wahi, wahi.
Mungu ni mwema, kajifungua mapacha. Hongera sana.
Asante sana dokta, asante sana.
Wala hamna shaka, hamna shaka.
Asante sana. Kwa hiyo mke wangu kajifungua watoto wawili mapacha.
Hamna shaka. Kajifungua mapacha. Hongera bwana. Hongera sana.
Na kajifungua watoto gani?
Kajifungua wote wa kiume. Kajifungua wote wa kiume.
Sasa ninaweza nikaruhusiwa kwenda kumuona moja kwa moja mama watoto?
Hapana, hapana, hapana. Taratibu zilizopo muda huu ni wewe kujua gharama za malipo, na gharama zilizopo ni pesa za Kitanzania shilingi 80,000.
Dokta, 80,000?
Ya, na hiyo ni kutokana na vifaa vilivyotumika. Iko hivyo.
Dokta, sasa mimi kwa maisha yangu ninavyoyajua mwenyewe, hizo pesa nitazitolea wapi?
Hapana, yani hiyo ni gharama ambayo vifaa vimetumika, kwa hiyo hamna jinsi, sina namna, iko hivyo. Na taratibu zinazoendelea, basi utasubiri nesi atakupa utaratibu mwingine, kila kitu kitakaa sawa.
Sawa dokta. Hapana, hapana dokta. Ngoja niende kwanza nyumbani kijijini. Ngoja nirudi kijijini nikachukue hizo pesa.
Ya, sawa sawa,
Haina shaka ili, lakini nikija na pesa sinaweza nikamchukua mke wangu nikaondoka naye moja kwa moja.
ndio, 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 ndio.
Asante.
Lakini kabla sijaondoka, kuna kitu ningependa kushauri. Kwa sababu Mungu amekujalia hivi, na wewe jitahidi katika malezi ya hao watoto, basi jitahidi kuwatafutia virutubisho muhimu ambavyo vitaenda kujenga afya zao, lakini pia na bongo zao kuweza kuimarika. Na
Virutubisho labda dokta, kama virutubisho gani?
tafuta vitu ambavyo ni omega 3. Omega 3 ni samaki wabichi ambao wanapatikana baharini. Umeona? Vitu vyovyote vyenye omega 3. Umeona? Na ukiikosa hiyo, basi jitahidi sana kuwatembelea kampuni moja inaitwa New Life, wana virutubisho vizuri sana kwa ajili ya afya za watoto na watu wazima. Asante.
Asante dokta.
Tuko pamoja.
Dokta, dokta. Dokta.
Naam.
Baskeli nimeibiwa dokta.
Baskeli?
Baskeli.
Wewe umeibiwaje hapo?
Mimi nilikuwa nipaki kwa hivyo, unajua baskeli ndio maisha yangu, ndio kila nitafanya nini? Baskeli ndio maisha yangu, ndio kila kitu yani.
Mr. Mahuna. Si baskeli hii hapa. Ndugu yangu, kuna mambo gani wewe? Punguza stress, punguza mawazo.
Samahani dokta, samahani sana kwa kukusumbua. Ah, mama.
Ay, karibu mwanangu.
Asante. Ah, mama.
Karibu sana.
Asante mama.
Karibu mwanangu.
Habari za siku?
Salama, karibu sana.
Asante.
Karibu, karibu. Karibu. Karibu baba, karibu. Karibu baba.
Asante mama.
Karibu sana. Oh. Karibu.
Asante mama.
Mwanangu, kunyibagira umunyene uri umunyene ntuza kuturaba.
Mama, amaisha yarantekeye. Wewe ubona ni kazi ndi umwana wawe.
Nawe yagutekeye tuturabavyeyi lazima uze kuturaba.
Yaani
Uze ndose nigisoya udie. Alimo mugore wawe.
Aisha arakomeye.
Alimo?
Arakomeye, lakini mama, nilikuwa nimekuletea habari kwamba mkazana wako tayari amejifungua.
Eh. Aha. Ndali hansenga, yani yande ali nini? Gabe hivyo mwana indara yipiruka kweli. Ase. Hongera sana mwanangu.
Asante mama.
Shumbe cyane.
Tena
Shumbe uzanyumukise. Mbwira mbwira.
yani mama, mama, naona una furaha kubwa. Naona una furaha kubwa, lakini mwenzako hapa basi tu.
Hey. Yani mwanangu mimba. Mpaka bebe mimba akaje jifungue ni kazi. Yani nda uyipiruse nje muri gushimira Imana.
Ni kweli mama, ni kweli.
Ko umuntu avyaye tenugura akanyamugende wosa. Saza vyima matama adusekera.
Mama bwana, mke wangu kajifungua watoto wawili mapacha.
Hongera sana.
Tena wa kiume.
Wa kiume.
Lakini mama, kuna tatizo kidogo.
Tatizo gani mwanangu? Mtu amejifungua salama. Tatizo gani?
Sio matatizo sana. Yaani ukweli ni kwamba pale kuna gharama zimetakiwa hospitali.
Hospitali.
Na mimi pesa sina. Pesa sina. Yaani mpaka najiuliza nifanyeje, lakini nikakaa nikawaza. Nikaona kwamba mama pengine ataweza kunisaidia. Maana ndakumenya wewe ulishughulisha chane.
Ndio.
Roho.
Kweli ndishughulisha twavunjije kikundi, lakini mpanda amazi banteze ibisonguri mpoli nguri mbolea nteze njera tutegereso wawe. Labda wene yo kwikwamba kwamba karaba mu mifuko, lakini je munzu.
Kwa hiyo mama, unataka kuniambia baba anaweza kanisaidia?
Baba mwanangu, anayekusaidia ni baba yako, na maana anayekusaidia ni wewe. Baga mitavya ini manga. Wategeje? Lazima so wawe yani atulicha yani tulichana. Tufatana mashati mpaka atanga mahera.
Mama, nakupenda sana mama yangu.
Asante sana. Kuzaa raha. Kosa vyote mwanangu pata watoto. Hivi Mungu amekuona.
Ah, baba.
Salama.
Mwanangu. Karibu sana.
Habari za huko?
Asante.
Salama salama.
Karibu.
Mwanangu.
Naam.
Habari za huko kwenu?
Salama baba.
Karibu mwanangu.
Leta tu, leta tu.
Ah, karibu, karibu sana mwanangu. Karibu sana.
Asante.
Karibu.
Ase.
Baba njoo kae.
Habari za shamba?
Ase ni nzuri. Kaa tu mwanangu, kaa mwanangu.
Asante.
Salama salama.
Karibu.
Mwanangu, karibu sana.
Asante baba. Mama, vipi uchaguzi wa mwaka huu? Baba amepita?
Kwa kishindo.
Mwanangu nimepita.
Kwa hiyo sasa hivi wewe ni mwenyekiti wa kijiji baba.
Mimi ni mwenyekiti wa kijiji.
Kwa kishindo.
Mahali hapa mimi ndio mwenyekiti wa kijiji hapa mwanangu.
Hatuferiki sisi.
Yaani nimepita njiani tu hapo watu wananiita Mahuna, Mahuna.
Sawa, sawa, sawa.
Babako kapita bwana.
Sawa sawa, lazima akwambie, lazima akwambie. Nimefaulu kwa kura nyingi sana sana.
I say baba, mimi bwana nimekuja.
Ndio.
Lakini kiukweli ni kwamba mkazana wenu kajifungua.
Ah, hongera sana.
Asante.
Hongera sana mwanangu.
Asante baba.
Amejifungua?
Kajifungua watoto wawili mapacha.
Ah, mwanangu hongera sana.
Wamekuja bonge kama baba.
Hongera sana mwanangu, hongera sana mwanangu. Hongera sana.
Ni kweli. Lakini baba,
Ndio, ndio mwanangu.
kuna tatizo ingawa bado halijawa tatizo
Tena?
kabisa.
Sio tatizo.
Kwa sababu kuna gharama ambazo mama, kuna gharama ambazo unasikia baba?
Kwani amejifungua kwa operation?
Hapana. Hapana. Amejifungua salama lakini kuna gharama ambazo zinatakiwa pale hospitali.
Ndio.
Inatakiwa shilingi 80,000.
Sio tatizo, ni amani.
Mama, hela ni ngumu sasa hivi.
Hela itapatikana.
80,000?
Mimi mume wangu lazima aende kule kwenye nini kibubu, atavunja leo huyu.
Mwanangu sio na mashaka.
Ndio baba.
Tutakusaidia hizo pesa.
Asante baba.
Tunakusaidia pesa mwanangu. Usiwe na mashaka mwanangu. Usiwe na wasiwasi.
Sasa mwanangu.
Ndio.
Bado yuko hospitali.
Ndio.
Naomba sasa baba uingie ndani.
Ndio.
Msaidie mtoto.
Ah.
Kile hicho kilichopo umpe.
Yaani kwa mtoto wetu mama.
Mpatie tu.
Hapana, ngoja tumsaidie.
Hamna shida.
Unasikia mke wangu? Yaani kwa mtoto wetu? Ah, mimi siwezi kuwa na la kuzungumza.
Hamna shida.
Unasikia mwanangu? Nakuletea pesa.
Asante baba.
Haya. Sasa mwanangu, 60,000 hii hapa.
Naam baba. Ndio.
Nimepata shilingi 60,000 mwanangu. Hiyo nenda ikusaidie mwanangu.
Baba, hapo umenisaidia pakubwa sana.
Kabisa. Wewe ni mwanangu.
Lakini hii nitakulipa baba.
Hapana. Wewe ni mwanangu, nishakufanyia mengi, wewe ni mwanangu.
Wewe.
Hapana. Nimekupa wewe ni mwanangu.
Nishakwambia itavyo ni manga, wewe ni mtoto wetu.
Wewe ni mtoto wetu.
Hata kama ingekuwa ni milioni, ingepatikana hata kwa kuuza kiwanja.
Asante baba.
Sasa kwa sababu hii haijatosha mwanangu, nikuombe uende kwa dada yako. Kidogo huwa na maisha, iliyobaki hiyo 20,000 atakuongezea. Uende pale.
Dada Regina.
Atakupa, hana shida yule. Kwa sababu mume wake kidogo wewe na mahela kidogo alinayo.
Nenda.
Baraguha.
Uangalie usidondoshe.
Baba, mimi wacha niende.
Haya nenda.
Lakini nataka nikwambie kitu kimoja baba yangu.
Ndio, ndio.
Ka ukijua umemsaidia mtu anayejua nini maana ya kusaidiwa.
Ndio.
Baba, sina la kuzungumza.
Nenda tutaongea tu kirudi.
Ngoja niwahi.
Mahuna amantu yakorole ubike neza.
Eh.
Ha.
Mama, suruali langu ili kubwa.
Aha. Sawa, wasalimie.
Haya mama.
Tutaongea mwanangu kirudi.
Baba, asante baba.
Haya, asante mwanangu, asante.
Haya.
Tutakuja kuwaona watoto.
Haya.
Yaani hapa sana twakujishe.
Tulakuze.
Abana bangahe?
Babiri abahungu basa.
Mungu wangu we, Mungu wangu we, Imana yadufashije kweli.
Wewe kulatose tanga mazina je nta na umwe.
Eka amazina umbebere nje ndabaha amazina.
Nta shida.
Ntanga jewe.
Najaroza umukobwa ndiho.
Abene nabi wanje.
Ha.
Je ntanga amazina z'umunsi.
Yani yanda hari nini? Mama mama mama.
Mungu mkazana wacu bagabo.
Nanga babyara bane.
Je mpaka yantera ubwoba.
Yagiye bya batatu.
Huruma ndo iliyoniponza. Tunakula kwa mateso tena kwa jasho, ila yana mwisho haya mateso. Tenda wema, nenda zako, usingoje shukrani.
Odi.
Mungu yupo nasi kesho.
Dada. Odi hapa.
Karibu.
Kenya ya mateso.
Oh, kaka, karibu.
Asante dada.
Karibu.
Asante. Habari za hapa nyumbani?
Ni nzuri.
Mimi dada nimekuja nina maongezi na wewe.
Ah.
Yaani ingependeza sasa hivi. Ingependeza sasa hivi ningefurahi sana.
Okay, sawa, ngoja basi nichukue viti ili tukae tuweze kuongea vizuri. Karibu.
Asante.
Karibu kaka.
Asante dada.
Karibu kaka, naona leo umenitembelea asubuhi asubuhi. Tumeshakunywa na chai. Ngoja basi nikuandalie chochote kile.
Hapana.
Eh?
Hapana dada.
Eh.
Yaani mimi nimekuja hapa nina shida hafu nina haraka sana.
Shida tena?
Wifi yako bwana kajifungua.
Kajifungua? Hongera.
Tena kakuletea mapacha.
Mapacha? Jamani, furaha iliyoje jamani. Hongera kakaangu.
Asante, asante dadangu. Lakini dada, nimekuja hapa bwana nina shida kwa sababu kuna gharama zinatakiwa pale hospitali na mimi kama unavyojua maisha nilionayo kaka yako sina kitu. Nimeenda kwa mama kuna kidogo amenisaidia 60,000 tu. Umeona? Afu kule imetakiwa 80,000, imepungukiwa 20,000 peke yake. Kwa nimeshauriwa nije kwako, pengine unaweza ukanisaidia, maana nafahamu shemeji kidogo artist yana vikazi kazi yuko vizuri.
Kakaangu, hongera na pole.
Asante.
Sasa kikweli mimi hapa sina pesa yoyote ile, na ninayemtegemea hapa ni mume wangu, na hii mida anaweza akafika muda wote, anaweza akafika. Kwa hiyo kama unaweza kumsubiri msubiri, ila kama una haraka unaweza kwenda, akija nitamuelezea, akinipatia afu nitaleta.
Kwa hiyo haya ndo hapana, hapana. Kama kumsubiri, kama kumngojea tu, ngoja ningojee.
Kweli eh?
Haki ya Mungu tena.
Haya basi sawa. Una bahati mwenyewe ndio wewe ukafika.
Vipi mke wangu? Mlikuwa mnaniongea nini?
Karibu mume wangu.
Shemu.
Eh?
Karibu.
Asante. Karibu bwana.
Za majukumu.
Asante.
Asante.
Karibu.
Asante. Karibu shemeji.
Asante shemu.
Karibu. Tupo.
Asante shemu.
Eh.
Habari za kazi huko?
Si nzuri ndugu yangu.
Ndio.
Kwa kwenye mihangaiko hapo.
Sawa.
Naona nimekutembelea siku ya leo.
Ni kweli, ni kweli.
Karibu sana.
Siku nyingi sionani na wewe.
Au sio? Ngoja niingie ndani kidogo, change nguo, si unajua jasho.
Mimi nilishafika.
Haya, karibu sana.
Nilishafika nyumbani hapa.
Haya.
Shemu, karibu sana shemu. Shemeji yuko vizuri.
Karibu. Mume wangu hata hana shida yoyote. Uko sipo sana.
Karibu tupo.
Asante.
Karibu sana shemeji.
Asante shemu.
Habari kweli utokako kwa ndugu yako?
Salama kabisa.
Wote wazima.
Wazima hofu kwenu tu shemu.
Sawa sawa. Si tupo ndugu yangu.
Asante.
Kuwa huru.
Asante.
Samahani mume wangu.
Bila shaka mke wangu.
Kaka yangu amekuja hapa lakini ana matatizo.
Ah, pole sana shemeji yangu.
Asante shemu.
Mke wake amejifungua watoto mapacha.
Mhm. Ndio.
Lakini kule hospitali wamedai pesa. Naomba msaada kutoka kwetu.
Sawa sawa. Pole sana shemeji yangu.
Asante.
Da, nimepata matatizo.
Sema kubwa sana. Kwanza ninayo furaha kubwa sana mke wangu kujifungua salama.
Okay.
Na furaha kubwa sana shemu. Sema tu umaskini ndo huo ndo ulisha nikabili, sinafanyeje.
Hongera sana shemeji.
Asante.
Hayo ni matatizo ya kawaida tu.
Na wala sio tatizo sana. Vitu vya kawaida. Ulisema kiasi gani vile?
Ningepata angalau 20,000.
20,000.
Hiyo inaweza kanisaidia pakubwa.
Basi haina shida. Ngoja nikacheki ndani hapa.
Asante. Asante.
Mke wangu, narudi.
Be. Haya.
Sister. Nyoyo. Shemu. Nashukuru sana.
Usiwaze.
Nashukuru sana.
Usiwaze, tuko pamoja ndugu yangu.
Asante.
Kuwa huru kabisa.
Asante.
Kuwa huru kabisa. Na ukienda kule shemeji mpe hongera sana.
Sawa. Dada. Nashukuru sana dada.
Hamna shida.
Shemu. Asante sana.
Ndio kai hata kidogo ndugu yangu.
Wala haina shaka.
Kaa hata kidogo ndugu yangu.
Ngoja niwahi mimi mgonjwa, ngoja niwahi mgonjwa kwanza.
Kaka ndo ukae tena.
Siwezi kukaa.
Ndugu yangu karibu tena.
Sina sababu ya kukaa shemu.
Sawa sawa.
Nafikiri leo anaweza karuhusiwa.
Sawa sawa.
Haina shaka.
Basi msalimie.
Aya, asante.
Yaya. Sawa.
Haya kaka.
Haya dada.
Poa sana ise.
Karibu tena.
Haya.
Nitakuja.
Wasalimie ndugu yangu.
Haya.
Haya.
Wifi jamani.
Za siku jamani.
Nzuri, hongera.
Asante, umenitenga.
Jamani, nipo. Jamani, ngoja niwaone. Takuwa wakubwa.
Wamekuwa wakubwa shoga yangu.
Jamani, tena na wewe. Jamani, wameshakuwa wakubwa wifi yangu. Unaelekea wapi sasa?
Nilikuwa naelekea kliniki.
Jamani.
Bora hata nimekuona unisaidie.
Hebu tuone. Yaani huyu yeye huyu kaka yangu kabisa.
Unisaidie kwa hata mkoba. Alifanana na yeye tu.
Sana. Ngoja basi nikupokee, basi nikusindikize kama unaenda, maana yake hapa sio kukaa tena.
Nifunikie vizuri maanake jua ni kali.
Jamani, wifi yangu huyo mapacha.
We acha tu. Hata siamini.
Ngoja basi nikusindikize tu moja kwa moja, maana nilikuwa nakuja hapa kwako, ila kwa sababu unaenda, acha twende tu.
Sawa.
Haya. Jamani, yani raha. Lakini mambo
Nakula kwa mateso tena kwa jasho, ila yana mwisho haya mateso. Tenda wema, nenda zako, usingoje shukrani. Mungu yupo nasi kesho.
Wewe kichaa wewe.
Kenya.
Mbona sikuelewi?
Samani mzee, samani, samani.
Unatembea kama mwenda wazimu barabarani.
Ase, na mawazo makubwa ndugu yangu.
Wewe una ujinga gani wewe?
Samani, samani mzee wangu, samani.
Wewe si Mahuna.
Mzee Sauli. Ni wewe rafiki yangu?
Pole sana ndugu yangu. Mimi napiga honi naona kama kichana katiza barabarani hana akili kichwani. Kumbe ni wewe.
Ni mimi rafiki yangu.
Kimekusibu kitu gani ndugu?
Maisha. Maisha ndio yamefanya niwe katika hii hali ndugu yangu. Kwa hiyo unataka kuniambia huu usafiri ni wa kwako?
Pole sana ndugu yangu. Wewe si Mahuna wewe?
Ndio mimi Mahuna.
Uko wapi siku hizi ndugu yangu?
Niko katika hichi kijiji, maisha yameshanipiga ndugu yangu, sina hili wala lile bosi wangu.
Sikiliza. Njoo tuzungumze kidogo. Simama hapa pembeni. Mimi napiga honi naona kama kichaa, kumbe ni ndugu yangu wa siku nyingi.
Ni sawa rafiki, nilikuwa katika mawazo makubwa sana. Ndo kwanza jana nilikuwa katika migogoro na mke wangu. Sasa nimeenda kupambana huko kwenye biashara zetu huko za mikaa. Hela sijapewa, sasa nitamwambia nini mke wangu?
Pole sana.
Asante.
Ndo wewe uko hivi?
Rafiki yangu, ndo mimi. Kwani sasa hivi unajishirikisha na biashara gani?
Mimi nauza madini, lakini pia najishirikisha na biashara za madawa ya kulevya.
Madawa ya kulevya?
Ndiyo, ndizo biashara zangu. Sasa hivi nimejaliwa na miliki mali nyingi sana, na miliki magari, na miliki majumba. Yaani nachanganyikiwa kukuona wewe ndo uko hivi. Wewe ndo Mahuna niliyekufahamu.
Ndo mimi rafiki yangu. Sasa rafiki yangu, kwa nini na mimi usiniunganishe hiyo kazi na mimi nikabadilisha maisha yangu? Kwa sababu sielewi niende wapi, nianzie wapi rafiki yangu.
Nachanganyikiwa kukuona kwamba wewe ndo uko hivi niliyekufahamu siku nyingi. Sikiliza. Ndio. Mimi nitakusaidia.
Ndio.
Nataka nikusaidie kitu kimoja. Kesho kutwa anaomba unitafute pale Barcelona Bar. Na bar moja iko pale mjini kwenye kona, imeandikwa Barcelona Bar. Naomba saa 11 tukutane pale. Nataka tupange mikakati mizuri. Nataka nikutengenezee maisha mazuri. Huwezi kuishi kama mwehu hivi barabarani wewe.
Kabisa.
Tahidi tukutane Barcelona Bar saa 11 jioni kesho kutwa.
Barcelona hapa?
Nitakusaidia. Naomba nikutambulishe. Huyu ndo bodyguard wangu.
Maana ya bodyguard yani?
Huyu ndo mlinzi wangu popote napotembea. Anachunga usalama wa maisha yangu mimi. Nafikiri tumemaliza. Usimwogope. Tumemaliza, tutakutana hiyo saa 11.
Asante.
Naomba tukuache.
Asante.
Kuna mfanyabiashara mmoja tumefanya mawasiliano sasa hivi amenisubiri mahali fulani. Tutaonana.
Asante.
Nakula kwa mateso tena kwa jasho, ila yana mwisho haya mateso. Tenda wema nenda zako, usingoje shukrani. Mungu yupo nasi kesho. Kenya ya mateso yote yatakwisha,